Youth Media TV. The light of Young Africa.
Youth Media TV. Ya, tunawakaribisha watazamaji na wasikilizaji wa Youth Media TV. Leo tumekuwa na mgeni rasmi tena tukiwa tunamwangalia amependeza au ulikuwa umejiandalia Valentine Day? Mbona hujatoka na bwana ndugu yangu ukaja kutupresent, yani tukamwona shemeji shemeji leo?
Jamani, mimi nilijua tu ataanza na hili swali na ndo umeanza.
Ya, kweli kabisa, kweli kabisa.
Unajua kitu ndugu yangu,
Ehe.
niko yani can I say nimeandaa tu.
Umeandaa? Ah, okay, vizuri sana.
Yeah, ila sio kama eti nime pretend nini, kitu kingine zaidi hamna.
Haya, sawa. Kwa hiyo ngoja tukawataarifu watazamaji na wasikilizaji wa Youth Media TV.
No.
Kwenye mic tupo na Mr. Joel, nyuma ya kamera tuna Big Boss anayeitwa Nizi. Kwa hiyo leo tuko na mwakilishi, tunaweza tukasema ni mwakilishi amekuja kututembelea na tukaongee mawili matatu kuhusiana na mambo ya entertainment ya filamu.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Hafu nimesikia pia ni mwimbaji, akatujuze mawili matatu kuhusiana na entertainment ya uimbaji pia. Hafu tunapenda tumpe karibu ajitambulishe na wasalimie sana watazamaji wa Youth Media TV. Karibu sana ndugu yangu.
Asante. Kwanza nafurahi kuwepo hapa.
Eti hafu nakuona unatabasamu ndugu yangu.
Si unajua niko nyumbani.
Upo nyumbani au huko ulikotoka kwenye Valentine Day mambo yamekuwa shamra shamra au si?
Yeah. Amna jamani, ananiongopea mimi. Amna, sio hivyo. So kwa majina naitwa Jael 10 na nafurahi sana kuwa miongoni mwenu, na alivyonialika rafiki yangu kweli kwa wa muda kitambo, nilisema no, I have to go, na nashukuru siku yenyewe ndo hii nimefika.
Sawa. Sana. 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 Karibu sana.
Kama kuna maswali au nini, kama atanichinja kwa maswali, maana kashaanza, mimi niko ready.
Karibu sana. Hapana, mimi sichinji. We, hapana. Unajua wanasemaje kwa Kiswahili wanasema hivi, jogoo wako usimchukulie manati. Kwa hiyo wewe siwezi nikakuchinja kwa sababu wewe ni mtu wangu wa kitambo sana. Eti eh?
Asante.
Yeah, kwa hiyo Jaela, karibu kwetu kabisa, karibu watazamaji, najua umeshajitambulisha.
Asante. Tayari, tayari.
Kwa hiyo sasa Jaela, mimi nakujua kwenye game ya filamu tangia kitambo.
Ndio.
Tangia kitambo kabisa. Sema tu siwezi nikasema tangia kitambo kuanzia kwenye utoto wangu. Ila nakujua tangia zamani.
Yeah.
Halafu naona siku hizi kama umeadimika, sijui tatizo ni nini rafiki yangu. Sikuoni kwenye skrini, kwenye mitandao sikuoni, lakini siku za nyuma ulikuwa unachana kabisa. Lakini nashangaa na nilikuwa nataka nipende kujua kwamba kulitokea shida gani ili mambo yasiendelee kama yalivyokuwa awali.
Kwanza sisikiliki ya, ni kweli. Na nadhani ya kwamba mimi ndio nataka.
Ehe.
Kwa sababu unajua masuala ya movie ni kitu ambacho tulikuwa tunakipenda na tulikuwa tunatumia bidii kabisa, tumekuwa tunawekeza nguvu zetu zote kwenye mambo ya filamu.
Sawa sawa. Najua. Kwenye mambo ya filamu. Sawa sawa.
Lakini utakutana kuna wale ambao wanaojiita mameneja ni sijui nini, ndo ambao walikuwa wanatuvunja mioyo.
Sawa. Ah, okay.
Unaona mtu anakuja like serious
Hapo baadaye anaanza mambo ya mawenge mawenge.
baadaye anakuja kutukorofisha mawenge mawenge kama unavyosema.
Sawa sawa.
So alafu moyo unakuwa yani umevunjika, unasema mtu mwingine akija unaona ni kama wale wale.
Kwa hiyo Jaela, kuna kitu ambacho umesema kuhusiana na mambo wanaojifanya mameneja, halafu baadaye wanarudi kukuvunja moyo.
Yeah.
Kwa hiyo hapo kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kujua. Kwa hiyo au mameneja walikuwa na kuvunja moyo kupitia njia gani, kwa lipi? Hasa nilikuwa nataka unieleze na ueleze watazamaji wa Youth Media TV ili wajue kwa undani zaidi.
Yeah. Okay, asante. Labda tu tunawatizama wao wanatuona vizuri.
Ndiyo. Ngoja tuwatizame najua.
Yeah.
Ehe.
Yani kikubwa ambacho kilikuwa kinanivunja mimi moyo, mimi kama mimi, ni utaona tunacheza kabisa movie, tunaanza vizuri, wanatusupport, lakini mwishowe unajikutana tulivyocheza movie zenyewe ndio hizo hivyo hazitoki.
Sawa. Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa.
Yani na hata ikitoka kuna kuwa ukorofi kuhusiana na masuala nzima ya management.
Sawa. Sawa sawa.
Wanakuwa Hawako serious. Wenda movie moja inaweza katoka, ya pili tunajikutana so haitoki. Walivyotuambia nini, connection ni mbaya, ndio maana tujaachia YouTube. Kwa siku zinaenda, miaka zinaenda, unaelewa? So mtu anaona una lose time kwa bure.
Sawa. Kwa hiyo mazina wangu, kwa hiyo umesema kwamba kitu kilichokuvunja moyo ndio hicho hapo.
Yeah, kubwa.
Kwa hiyo tuseme yani, kwa hiyo ukiweza kupata mtu ambapo yupo serious, upo tayari kuendelea na kazi?
Swala ngumu, wewe umeshaanza kuniweka, umeanza.
Hapana, hapana, sijaanza. Si umesema wewe si umesema kwamba umevunjwa moyo na mama Naja.
Subiri. Yeah.
Ila sasa kuna wakati mwingine unajua bwana, kama kuna mtu anaweza kawa serious, kuna mwingine ambaye hawezi kawa serious.
Aya, kabisa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nauliza, je, ukipata mtu yupo serious, yupo tayari kuendelea na kazi?
Yeah. Kwa sasa hapana.
Kisa?
Yaani kisa kikubwa ni kwamba ninataka ni focus kwenye masuala nzima ya mziki kwa sababu mimi pia ni mwimbaji.
Ndiyo, najua.
Yeah.
Najua kabisa.
Nimepiga yani nimestopisha kidogo huku ili niendeleshe kidogo huku.
Lakini wahenga walisema kwamba unaweza ukawaua ndege wawili kwa manati, kwa jiwe moja, rafiki yangu. Kwa hiyo unaweza ukaingia ukajichovya kwenye mziki, hata filamu ukawa unatokezea kidogo kidogo. Kwa hiyo vipi, unaonaje?
Ni vizuri, ni vizuri na kwa sababu zote ni kazi ambazo nazipenda.
Yeah.
Unajua filamu ni kitu ambacho nakipenda. Nakipenda sana. So unavyosema naweza nikaua ndege wawili kwenye manati kabisa moja, kwenye jiwe moja.
Sawa, kwenye jiwe moja, sawa sawa. Sawa sawa.
Ila mimi peke yangu nimesema huyu mwaka nataka nifanye masuala nzima mziki, yani iwe mziki tu.
Sawa sawa.
Yani movie nimeachia series ambayo mwaka jana tumeicheza, ndo nataka ije, ikija huyu mwaka tutaachia.
Sawa sawa. Kwa hiyo unaniambia dawa ipo jikoni inachemka, si ndio?
Inachemka kabisa.
Kwa hiyo wafanzi wa Jael kabisa mkae tayari, anawaandalia kitu huko. Kwa hiyo Jaela, mimi nilikuwa nataka niulize swali lingine.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe umesema kwamba unataka kujing'ang'aniza kidogo kwenye mziki. Kwa hiyo unajua bwana, mafanzi tuko tunapenda tofauti, sawa. Kwa hiyo kuna mtu alikuwa anapenda jinsi unavyodeka kwenye filamu, anaingia kwenye mdu akiangalia unavyocheka, unaona.
Unavyoigiza? Yeah.
Alafu ukimletea mziki anasema da, huyu kama naboa ujue. Unaona? Kwa hiyo ndio, unajua ndio maana kuna watu wanapenda mvu, kuna wengine wanapenda mziki.
Ndio.
Sasa kama yani tucheke mfano kama mimi napenda filamu sana. Yani nikikuona unavyodeka sijui nini da. Kwa hiyo ukiniletea mziki naangalia tu yani da kwa kupunga hewa tu ya hii zata ya kama umepatia.
Yani kwa kunisupport kwa sababu kishingo upande, yani kishingo upande.
Kwa hiyo unaonaje kama yani mambo yote mimi nilikuwa napenda yaendelee kwa sababu mimi nikiangalia kabisa wewe unaweza kila sehemu. Unaonaje? Wewe ni Superman ujue.
Jamani kila sehemu.
Yani kila sehemu naweza kabisa. Kwa hiyo ndio maana mimi nilikuwa nakuomba, yani kama ingewezekana wewe uendelee na mvu au uendelee na muziki tena, vyote viendane, yani viende kwa wakati mmoja, kwa sababu unajua watu wanapenda tofauti.
Yeah.
Kama nilivyokuambia, mimi napenda mvu sana na mimi nakupenda nikiona unavyoigiza wewe bwana ya. Yani kabisa mimi nilikuwa napenda.
Mazina kashaanza.
Kwa hiyo bwana Jaela, mimi nilikuwa nataka kabisa, yani kama ingewezekana, yani hata mafanzi kabisa wanaokufuatilia kwenye mambo kwenye channel ya YouTube, Facebook, Instagram.
Yeah.
Yani kabisa, yani kama nilivyokuomba na wao yani kabisa waingie kwenye comment kabisa waseme Jaela usituache na sisi bado tunakupenda sana. Au unaonaje rafiki yangu?
Kitu ambacho naweza nikawaahidi watu ambao mafans wangu wa kwenye movie, naomba mnisupport pia kwa mziki, maana najua sitawaangusha.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Najua sitawaangusha kwenye mziki. Utakuwa ni mziki mzuri, tutakuwa tunamuabudu Mungu, tunamsifu pia Mungu kupitia wimbo, na nitakuwa ninaonesha katika nyimbo zangu, nitakuwa ninaweka kidogo drama za movie.
Vizuri. Sawa sawa. Sawa sawa. Aha. Okay.
Watakuwa wanaona kupitia wimbo, watakuwa wanaona drama ndani.
Sawa. Kwa hiyo
Yaani nitakuwa sijawakimbia kivile.
okay, vizuri sana. Yeah, kwa hiyo Jaela umesema kwamba hutowakimbia,
Siwezi.
umejikita kwenye mambo ya gospel na pia utakuwa una mix na drama za mvu, si ndio? Kwa hiyo Jaela, mimi nilikuwa nataka nikuulize, una channel?
Ndio kabisa Yeah, nina channel YouTube.
Kwa hiyo nilikuwa nataka uwaambie watazamaji na wasikilizaji wa Youth Media TV ni wapi wanaweza wakakutafutia.
Yeah, kwa sasa ipo ila sijaikamilisha kivile. Ila nataka niwape jina langu wakienda kwenye channel TikTok. TikTok mimi ni Jael 10 na nimetumia hiyo jina na huwa nikiwa na akili zangu timamu, najua kwa nini.
Sawa.
Maana YouTube ni Judith Igilima.
Igilima Judith.
Yeah, ndo iko kule. So unaona kama ni majina mawili.
Ni tofauti, ndio.
Majina mawili. Na Judith Igilima ni yani ndo jina langu la kizazi, la kizalikio.
Okay, la baba na mama kwa hiyo.
La baba na mama.
Sawa sawa.
So kwa hivi nimeona Jael 10 ndo jina ambalo linanifaa mimi kuitumia kwenye entertainment.
Ah, okay. Yani la kikazi kwa hiyo.
La kazi.
Sawa sawa.
So nina siku chache yani ni kama nilivyokuambia nita travel kidogo.
Sawa.
So nikirudi nitakuja ninabadilisha jina langu kwa ya YouTube, nitatoa Judith na nitaweka Jael 10.
Sawa sawa. Ah, okay, sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo unawaambiaje watazamaji kwamba wakusubiri kuna vitu kabisa vipo vinachemka huko nyuma au bado unajiandaa?
Yeah. Jamani, kuna vitu vizuri.
Sawa.
Kuna vitu vizuri, kuna series ambayo nimecheza mwaka jana.
Kwa hiyo Sawa sawa.
Inaitwa Panta Nyeusi.
Sawa.
Nilicheza kama mtangazaji mle ndani.
Sawa sawa. Kwa hiyo
Na nyingine niko studio.
sawa, upo studio. Kwa hiyo Jaela, mimi nilikuwa nataka kujua kwamba kwenye mambo yako, yani kwenye kazi yako ya gospel, ya uimbaji wa gospel, haswa ni changamoto gani unazokutana nazo kwenye mambo ya gospel?
Niko studio. Mazina. Lazima watu wajue ndio changamoto ambazo tunakutana nazo.
Ndio, yeah.
Unajua kwenye kila kitu kuna majaribu.
Sawa sawa.
Hata kama ni wimbo za gospel, huwa kuna majaribu.
Sawa sawa.
So unakutana first, kuna mtu yani kakwambia nitakusaidia nini, toa wimbo 2 au 3, mimi nitakusaidia, nitakumanage, yeah.
Sawa sawa. Sawa.
Ila unajikutana mwisho wa siku inatokea masuala nzima ya mapenzi.
Aya. Kwenye mambo ya Mungu na mapenzi pia. Ya.
Yeah. Kwenye mambo ya Mungu pia kuna mapenzi.
Kwa hiyo nakuahidi kwamba bwana wewe kafocus, kwa hiyo mimi nitakusaidia, nipo nyuma yako, afu baadaye anaanza mambo ya mapenzi.
Yeah, mapenzi yanakuja.
Aya. Kwa hiyo anakuwa ni Mkristo au anakuwa ni mtu wa kawaida?
Alafu Wakristo tu.
Kwa hiyo hata huko vipo.
Sehemu zote.
Mimi nilikuwa najifikiri labda kwenye mabichi, kwenye mabaa huko ndo vinashikia mpaka makanisani rafiki yangu.
Amna. Na mimi huwa siwashiki, sishiki yani mwali kwa sababu gani?
Sijajua, niambie mama.
Kwa sababu wao pia ni watu, unajua wana moyo, wana macho, wakiona kitu kizuri lazima waseme.
Yes. Sawa, sawa.
Unaelewa? So mi ukichaga changa mapenzi na kazi, mimi tunakuwa tuna biashara inakuwa imeisha.
Ya hapo unakuwa nimefeli kwa sababu hapo umechanganya vitu viwili tofauti.
Biashara inakuwa imeisha. Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kujua Jaela, upo kwenye mapenzi?
Nimekuwa nimejiandaa maana hili swala ni lazima lingekuja.
Mi
Jamani watazamaji, mimi nisemee kweli, mimi niko kwenye mapenzi.
hapana. Aha, kwa hiyo upo kwenye mahusiano?
Jamani, tizama mikono yangu yenyewe imesha. Jamani, tizameni mikono yangu. Hebu tizameni.
Hapana.
Nisemee.
Haya, hapana. Unajua mikono na mahusiano ni vitu viwili tofauti ujue. Kwa hiyo hapo kuweza kuonyesha ishara mikononi, hapo unakuwa umefikia mbali.
Aya.
Unaona? Kwa hiyo inawezekana ukawa kwenye mahusiano lakini bado machanga.
Amna, sio hivyo. Yeah.
Sawa.
In short, niko kwenye mahusiano.
Aya.
Yeah.
Kwa hiyo ni changamoto gani huwa unazokutana nazo kwenye mahusiano?
Changamoto kama za watu wengine wanavyokutana, ila sema mimi kwa sababu nina hizi kazi zetu za usanii, unaona.
Yeah.
Unajua wenda mwenzangu asinielewe vizuri, naambia naenda kufanya interview, unaelewa?
Yeah.
Ananiambia no, so tulitakiwa tuonane leo. Tulitakiwa tuonane leo nini? Nikamwambia sorry, naweka kwanza kazi mbele, unaelewa?
Sawa sawa.
So hiyo kwanza ni ya kwanza. Ya pili ni wivu.
Wivu eh?
Unaenda huko, kuna wanaume, unaenda huko. Ni mengi.
Ni mengi eh? Wasikilizaji na watazamaji wa Youth Media TV, muwe mnasikia kwenye mahusiano kuna karaha.
Yeah.
Kwa hiyo Jaela, na pia nilikuwa nataka nikuulize, una wazazi wote?
Yeah. Yo, bahati mbaya baba yangu hayupo.
Katangulia mbele ya haki.
Yeah, amekufa mwaka ya juzi.
Pole sana rafiki yangu.
Namshukuru Mungu.
Najua sote ndo njia tutakayoipitia.
Kabisa.
Kwa hiyo tuseme kwa sasa hivi una mama.
Ya, mama yupo.
Una mama, una ndugu.
Mama yupo, nina ndugu zangu. Yeah.
Haya, kwa hiyo mimi nilikuwa napenda kujua. Kwa hiyo tukiangalia tukiingia kwenye mambo ya familia, kwenye mambo ya familia unapata support kiasi gani kuhusiana na mambo yako ya uimbaji na uigizaji?
Swali nzuri. Kwanza Mungu amlaze mahali pema peponi baba yangu.
Sawa sawa, asante sana. Yeah.
Maana alikuwa mtu ambaye alikuwa ananisapoti sana.
Vizuri sana.
Alikuwa ananisapoti sana kwenye uigizaji, kwenye uimbaji. Unajua yeye ndo mtu ambaye aliwahi kuona kipaji changu bado nilikuwa mdogo.
Sawa sawa.
Nilikuwa ninaimba na ananiambia eti ulikuwa na miaka kama 2, ulikuwa ukisikia wimbo wenu unaanza kuimba, unacheza, unaona.
We.
Yeah, na ananiambia nini, nilikuwa napenda masuala nzima ya uigizaji. Yaani daddy ndo mtu ambaye alikuwa ananisapoti.
Kweli. Anakusapoti sana.
Ananiambia nataka siku moja nini niwe ninakaa na kuona kwenye TV.
Yaani nakuangalia wewe. I say.
Mwanangu, yani babangu alikuwa ananisupport sana.
Lakini bwana, lakini ndugu yangu kifo kilimtime mapema. Na mimi yani kabisa yani ulivyo nihadisia.
Kabisa, yani
Yani nimesikia nimeguswa sana.
Yeah, ni hivyo.
Yani nimeguswa sana, lakini ngoja tumuombee heri kwa Mungu. Yani kabisa Mungu kamlaze mahali pema peponi, sawa.
Kabisa ni hivyo.
Kwa hiyo tuseme kwa yani tushike mfano kwa sasa hivi ila ndugu na mama na familia zingine wanakusapoti kwenye mambo ya uigizaji na uimbaji kwa sasa hivi.
Amen. Kwa sasa hivi mama yangu ananisapoti kwa masuala zima ya uimbaji. Uimbaji.
Kwa hiyo tuseme haya. Kwa hiyo ngoja tutoke kidogo kwenye mambo ya familia turudi nyuma kwenye mambo ya uhusiano. Kwa hiyo tukisema kama kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba mchumba wako anakusapoti asilimia ngapi kwenye mambo ya uimbaji na uigizaji?
Kwanza ni mpya.
Ni mpya?
Ni mpya, nilikaa muda mrefu sana peke yangu. Na ni mpya, yani kama wiki 2 hivi.
Wiki 2.
Yani ninavyomuona ananisupport kwenye masuala nzima ya uimbaji.
Ya uimbaji eh? Ni Mkristo au ni Muislamu?
Yeah. Ni Mkristo.
Ah, okay.
Yeah.
Lazima atakusapoti huko huko kwa sababu ndo upepo ukivuma unaelekea na aliko ya.
Unaelekea jamani.
Kwa hiyo
Ila hatujui ambapo riski itatokea.
Ila sasa unajua nataka nikwambie kuna kitu kimoja watu ilikuwa inatakiwa waelewe. Unajua ukiwa unaangalia mpira kwenye TV, yani hata ukienda kule kwa adui lazima tu utaangalia.
Kabisa.
Sio unaangalia ukienda kule unakoshabikia, lakini hata ukienda kushoto lazima utaangalia.
Yeah. Kabisa.
Ila hata huyo mpenzi wako ungekaa ukamshawishi ukasema, rafiki yangu, najua unanisupport sana kwenye gospel, lakini hata kwenye filamu unatokezea kidogo kidogo unaniachia, eh?
Kabisa.
Unasemaje? Eh?
Kwanza yeye ni bado mpya na mimi hajanielewa, hajajua Joel ni nani, Joel anataka nini.
Sawa sawa.
Na nadhani atanielewa polepole.
Ah, okay.
Na nadhani atakaponielewa masuala nzima ya kunisapoti kwenye uigizaji ama kwenye masuala nzima ya kuimba, atajua mwenyewe.
Sawa sawa. Kwa hiyo Jaela, ukiangalia haya mahusiano mabichi ulionayo kwa sasa hivi, kwa hiyo unayonaje kwenye baada ya miezi 6 unayonaje?
Ndugu yangu. Ehe. Naipa macho, namwachia Mungu.
Unamwachia Mungu.
Kila kitu mikononi, ila natumaini mambo yote yatakuwa sawa.
Lakini Eti eh?
Yeah.
Kwa hiyo unaona kichwa sio kigumu.
Sio rahisi, sio ngumu, yani katikati.
Kwa hiyo unasema kwamba ipo yani balance, ipo balance kabisa, yani sio chini, sio wala chini, sio juu.
Yeah, balance kabisa. Yeah, tuna balance.
Kwa hiyo Jaela, kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nikuulize kitu kingine. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mambo ya uigizaji na uimbaji, Jaela kwa sasa hivi ulipo na unakoandalia kuelekea, kwa hiyo unapenda uwe mtu gani?
Asante. Kwenye movies na kwenye uimbaji.
Uimbaji, sawa.
Yani kote kote.
Kote kote ndio.
Nataka yani na focus nione gani hapo mbele.
Sawa. Yeah.
Okay. Kwenye uimbaji mimi nataka niwe watu waelewe message ambayo ninataka kuwapatia.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Wao wanaielewa na kila siku wanaomba Mungu waichukue vizuri, waipokee vizuri, iwe inawabariki na sifa zimrudilie Mungu.
Kwa hiyo Jaela, kuna swali lingine nilikuwa nataka nikuulize tena kwa sababu leo
Subiri kwanza nijibu hata kwenye movie, maana nimeanza kwenye uimbaji.
Kwenye uimbaji, sawa sawa. Yeah.
Yeah.
Karibu sana.
Na kwenye masuala nzima ya uigizaji nitabadili kidogo mfumo. Nitaigiza kweli maana ni kipaji changu na siwezi nikakiacha.
Mimi nakujua wewe ni konki. Yaani ukienda kufungua unang'oa, lakini hapana, unajua bwana, ulimi unauma kuliko meno unajua.
Umeanza.
Yaani wewe yani nakusifia sana.
Aya.
Yaani mpaka nikiwa naangalia movie zako. Yaani unakuta yani nimeroea sana. Yaani mpaka akili inaruka.
Yeah, na nitabadilisha mfumo.
Utabadilisha ndio.
Nitafanya movies ambazo zitakuwa zinashauri watu sana.
Sawa sawa.
Zitakuwa zinawashauri watu sana. Sitowekeza yani iwe mapenzi tu. Maana unajua kuna kipindi tunaelekea yani kwenye movies tukicheza movies inakuwa mapenzi, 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 no.
Mapenzi ya.
Unaona? Yani mimi nitachanga, nitawashauri watu. Yani nitakuwa wa kuwashauri watu.
Ya, kwa hiyo utatoa message tofauti, si ndio?
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo Jaela, Mimi nilikuwa nataka uambie watazamaji na wasikilizaji wa Youth Media TV wanaweza wakakuangalia kwenye kitu gani ulichokitoa, kwa sababu tumejieleza kwamba ni mwimbaji, mwigizaji, lakini bado hatujatoa ujumbe wasema ambapo wanaweza wakakujua. Leo ndio wapo wananiona kwenye kamera, sawa, mbele ya kamera, lakini baadaye wataniona kwenye channel tofauti, sawa, za Youth Media TV.
Kwenye channel.
Lakini Jaela wanaweza wakamwangalia kwenye filamu gani au kwenye wimbo gani na sehemu gani ambapo wanaweza wakamwona Jaela.
Okay, yeah, asante.
Yeah.
Kwanza kwenye movie nafikiri mtanipata kwenye kundi inayoitwa New Design, YouTube.
Yeah.
Kuna movie ambayo tumeachia inayoitwa Furaha ya Moyo Wangu.
Yeah.
Yaani mtaniona, mkiandika Furaha ya Moyo Wangu New Design mtaniona, mtamuona Jael humo ndani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Katika masuala nzima ya uimbaji niko na channel nimesema Judith Gilima.
Yeah, Judith Gilima.
Mtaona kidogo yani kadogo nilivyoachia.
Yani kama coming soon.
Yeah, nimeachia mwaka juzi.
Yeah, sawa.
Najua niko studio ninaandaa vitu vizuri ambavyo mtapenda mwaka huu, yani najua nitaachia.
Kabisa, yani tunakusubiri kwa hamu. Sawa sawa. Sawa, karibu sana.
Yeah.
Kwa hiyo Jaela, mimi nilikuwa napenda nijue kitu kimoja. Kwa hiyo kwenye mambo ya uimbaji na uigizaji ulionao kwa sasa hivi, upo kwenye management au unajifocus mwenyewe? Au baby anasukumia sukumia?
Nimesema baby tuna
Ndio, lakini ndio ujue mmekutana baada ya wiki mbili.
wiki mbili.
Lakini tangia huko nyuma huenda kawa rafiki.
Hapana. Tulikuwa marafiki. Acha niongee kweli ya. Yeye ni kama meneja kwangu, ananisupport.
Yeah.
Na tuna wimbo studio ambao tunaandaa kwa pamoja.
Yeah, hilo ndio. Yeah.
Yeye ni kama meneja kwangu, ila nashukuru Mungu nimepata management mtu mwingine ambaye ananisupport, hayupo huku lakini iko nje.
Sawa sawa. Sawa.
Na naye pia tunafanya kazi. Hata hapa niko ninaandika wimbo sijamaliza.
Sawa. Sijamaliza.
Yaani na management kwa swala nzima ya muziki.
Ila na mimi uniite nikaweke ubeti mmoja au beti mbili. Na mimi mwandishi usinione. Yeah, okay. Sasa kwa hiyo na mimi ukanialike nikakusaidia kuandika na mimi mwandishi ujue.
Usihofu nitakuja.
Kwa hiyo Jaela, umesema kwamba huko nyuma ulivunjwa moyo na mambo ya management. Kwa hiyo kwa sasa hivi umenieleza kwamba kwa sasa hivi umepata mtu wa kukushika mkono ili kazi zako ziendelee. Kwa hiyo tuseme kwamba tukusaidie kuomba Mungu usitokee na uliotokewa huko nyuma.
Kabisa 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 jamani, na nyinyi mnisaidie kwa maombi.
Eti Mungu uliyeko mbinguni muone mwenzangu hapa, mazina wangu Jaela kabisa, ndoto yake ifikie anakotaka kufika, si ndio?
Yaani mnisaidie kabisa kwa maombi. Tusivunjwe moyo tena na masuala mazima ya management.
Mimi nina uhakika tena nina imani kwamba utafika kweli.
Yaani
Nina imani sana sana sana.
amina, amina.
Kwa hiyo Jaela, kuna kitu ambacho mimi nilikuwa nataka nikuulize.
Cha mwisho jamani, usiku cha mwisho.
Cha mwisho eh? Jaela, kuna swali la mwisho kama umeomba la mwisho. Kuna swali la mwisho mimi nilikuwa nataka kukuomba.
Nimeomba jamani la mwisho.
Jaela, kwa hiyo umedai kwamba upo kwenye mahusiano.
Yeah.
Unatarajia kufunga ndoa lini?
Swali nzuri ila kidogo chungu.
Utakamulia ndimu lakini.
Kwa sababu mimi ni mwanamke, mwisho wa siku anayeoa ni mwanaume, si ndio jamani? Mimi sijioi, yani mpenzi wangu akiamua hata kesho mtaniona na kualika.
Inasikika ndio. Akiamua. Kwa hiyo ila mnaongea naye. Kwa hiyo ukiangalia, yani ukiunaona kwenye maono yake unaweza ukakadiria kama lini.
Tunaongea, yes.
Maana inatakiwa tujiandae na hata mafanzi wako inatakiwa wajiandae.
Kama mwaka hivi. Kama mwaka.
Kama baada ya mwaka eh?
Yeah, lakini kama kutatokea masuala ya surprise ni Mungu sasa, ila mimi naona mwaka ni sawa.
Eti ila kwa sababu
Huenda mwaka, huenda huyu mwaka mwishoni, yani ni sana.
Kwa nini usiseme baada ya miezi mitatu?
Hiyo inatokana sasa na yeye mwenzangu, maana nimekuambia mimi sina uwezo wa kujioa jamani.
Kwa hiyo swali lingine nilikuwa nataka kujua, huyo shemeji nyumbani anajulikana?
Ndio wanajulikana.
Kwa hiyo akija nyumbani mama namchukuliaje?
Mama hajamjua maana mama hayupo.
Hayupo.
Yeah.
Ila mashemeji wanamfahamu.
Wanamfahamu nyumbani.
Kwa hiyo wakija nyumbani mashemeji wanamchukuliaje?
Hawajampata kivile.
Hawajampata.
Yani hawajamuelewa elewa.
Hawajamuelewa. Kwa hiyo shida ni wewe ni yeye?
Shida ni mimi. Kwanza unajua Mimi sipo huku tena sana.
Ni wewe. Ndio,
Na kuwa Kongo, so hatuna muda mrefu, yani muda mrefu waje nyumbani tukae ili wamuelewe kivile bado.
Ila nyumbani watamuelewa kwa sababu yako jua.
Yeah, nitajikaza.
Utajikaza, Kwa hiyo tumsubiri lini na mimi nikamuelewe?
Wamuelewe.
Maana sio kaka zako tu na dada zako, inatakiwa na mimi nikamuelewe.
Niweke mahusiano yangu public, sijawahi kutaka.
Eti, eh?
Mimi sitakagi kuweka mahusiano yangu public.
Ina maana mimi kumuelewa, nitamuelewa nikiwa nyuma ya kamera, sipo bila kuwa mbele ya kamera.
Wewe ukiwa nyuma ya kamera ni hayo hayo. Nyinyi tunawajua.
Sasa mbona wivu? Mimi ni mwanaume mwenzangu, si angekuwa mwanamke ningesema ungesema kwamba nataka
Tunawajua. Tunawajua. No, mimi sitaki mahusiano yangu mimi nitayaficha.
Kwa hiyo Jaela.
Nitayaficha mpaka siku ambayo kitu kizuri kitakuja kuonekana.
Jaela, Ngoja nikushukuru sana kwa wito wako na nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Nashukuru.
Yani da. Wewe.
Nashukuru pia.
Yani tulivyokuwa tunatoa kipindi. Yani mimi nilikuwa najifikiri labda nipo paradise.
Jamani nashukuru, mimi naona usiku nyumbani.
Usiku naingia.
Nashukuru jamani.
Ngoja tukawaage watazamaji na wasikilizaji wa Youth Media TV.
Kabisa jamani.
Kwenye mic mlikuwa na Jaela pamoja na Mr. Joel. Nyuma ya kamera mlikuwa na Big Boss Nizi. Bye bye.
Asante.
Youth Media TV.